Moja kwa moja ni kwamba mwanaharakati Bob Njagi na kaka wawili Jamil na Aslam Longton ambao walidaiwa kutekwa nyara mwezi Agosti mwaka jana katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado, sasa wanawashtumu maafisa wa usalama kwa kujaribu kutatiza jitihada zao za kutafuta haki. Wakihutubia wanahabari jijini Nairobi, jamaa wa Steve Mbisi na Kalani Mwema ambao wanasemekana kutoweka huko Mlolongo pia wamedai kutishwa na watu wasiojulikana ambao wamewaonya dhidi ya kutaka kujua waliko wapendwa wao.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga,
Huku shinikizo likizidi kuongezeka dhidi ya serikali kuhusiana na madai ya utekaji nyara na mauaji ya kiholela yaliyoripotiwa humu nchini, wahasiriwa wa visa hivyo na familia zao wanataka uwajibikaji kutoka vitengo vya usalama. Wakiongea leo jijini Nairobi, watu watatu walioripotiwa kutekwa nyara mwezi Agosti mwaka jana huko Kitengela walisema watu wasiojulikana wamekuwa wakiwaandama.
On January 5th, 2025 at 6 a.m., I noticed a black Subaru Outback with the registration number KDP 044J with tinted black windows, black tinted windows, trailing me during my morning run in Kitengela. The exact vehicle was also seen surveilling Jamil and Aslam Longton on multiple occasions.
Jamaa wa Stephen Mbisi na Kalani Mwema ambao walisemekana kutoweka huko Mlolongo mwezi Disemba mwaka jana pia wanadai kupokea vitisho ili kusitisha jitihada zao za kutaka kuchukuliwa kwa hatua kuhusiana na kutoweka kwa wawili hao.
I began receiving numerous threatening calls, warning me to stop pursuing the case. The caller warned me that I would also be forcibly disappear.
Someone who claimed to be a police officer, he told me that my brother was in Lamu and would be released that night. However, he also warned me to keep this information to myself or risk my brother heading up in morgue.
Kulingana na Tume ya Haki za Binadamu nchini, Wakenya kadhaa hawajulikani waliko. Wanaharakati hao wanataka serikali kuwalinda mashahidi wenye habari muhimu ambazo zitasaidia kukamatwa na kushtakiwa kwa wahusika.
The numbers that we have since the protest began, 89 Kenyans have been enforcedly disappeared. But as of today, 29 are still missing.
We demand an immediate, independent and transparent investigation into the cases of Bob Njagi, Jamil Longton, Aslam Longton, Justus Mutumwa, Martin Mwau, Steve Mbisi, Kalani Mwema, and all other victims and survivors of enforced disappearance.
Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.
Comrades, viva! Viva!